Okay, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel, they call me Talent, the baddest one 44, all the way from Tanzania, Dar es Salaam. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana namna gani ambapo tunaweza tuka mix drum zetu hara, yani drums ikabonda na bado ikawa ipo katika utulivu wa 100%. Juzi nilikuwa nimeelekeza namna gani ambapo tunaweza tukatumia group bus kwenye kufanya compression ya drums zetu ili kupata ule utulivu na vitu kama hivyo hapo. So today nitakwenda kuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukafanya saturation katika drums zetu ili kupata yani drums ziwame, yani drums zinakuwa ya very powerful. So let's go to the point and then nifuatilie kwa makini sana ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nakuwa namaanisha. So first of all tutakwenda kusikiliza drums zetu. Okay, hizi ndio drums zetu na hapa ni baada ya kufanya compression. Yes, kufanya compression nikashape kidogo sa sound yangu na nini na nini. Okay, so I'm gonna not sitaongelea hiki kitu, nitaenda kuongelea saturation. So saturation ipo za aina nyingi nyingi, hata katika wave pia kuna saturation ambao unaweza ukatumia katika ku make sure kwamba drums zako zinakuwa zina nguvu na zinakuwa zina hit harder. Lakini today kuna hii tube saturated number 2, so kama hii hauna, make sure pia unakuwa unawasiliana na mimi katika hizo namba zangu ambazo ziko chini ili niweze kukupatia, au sio? So hii saturation pia iko na preset, so sometimes unaweza kutumia preset katika kupata kile kitu ambacho unakitaka, then baada ya hapo unaweza ukaseti pia unapokuwa unataka wewe, au unaweza ukaseti kabisa kabisa vile ambavyo unakuwa unataka wewe. Lakini pia matumizi ya saturation ni hayatofautiani sana na distortion, sawa eh? Kwa sababu saturation pia inakuwa ina distortion katika kuhakikisha tunachangamsha vyombo vyetu, lakini pia inakuwa na sehemu za EQ, mid na treble. Kwa hiyo inakuwa kama ni equalizer fulani hivi, lakini ambayo inakuwa na maunyama fulani ndani yake ambayo ya ukweli, au sio? So kazi ya hii ni kuhakikisha kwamba drums zetu zinakuwa ziko powerful, zinakuwa zina hit harder, lakini pia tunaweza tukazidistort kidogo kwa sababu tushapewa hii option ya hapa namna gani ambayo tunaweza tukadistort drums zetu ili kuweza kutupa kitu ambacho tunakuwa tunakitaka. So maelezo yalikuwepo kidogo kwa ajili ya kukuelekeza namna gani ambapo tunatumia hii saturation, okay? Okay. So tunaenda kwenye upande wa preset, tutaweka default. So angalia kazi ambayo itakwenda kufanya. Kwa nitaenda kwa kuplay kwenye upande wa preset, mfano hii. So hii hapa ni sub to whammy. So tumeongeza kwenye upande wa low pamoja na distortion kidogo. Angalia nikizima na kuwasha. Umeona eh? Nikizima drums zinakuwa ziko legevu kidogo, nikiwasha unapata ile punch yenyewe. Yes. So angalia nikiongeza hii saturation kile ambacho kinakuwa kinatokea. So hii yani hii sasa hii ndio ile vibe na nini zile drum snare na nini club ku glue together. Lakini pia hii inakuwa huiongezi sana, lakini imeongeza sana uweze kujua matumizi yake inakuwa ni nini. Okay. So nikizima, nikiwasha, nadhani unaona kabisa kwamba matokeo yanakuwa ni makubwa, yani mabadiliko yanakuwa ni makubwa sana. So tuangalie kwenye preset nyingine. Yes, hii ni Whammy mix. So tayari imepunguza midi, imeongeza lows na kuboost treble kidogo pamoja na kuweka saturation huku. Wow, so angalia nikizima, nikiwasha, that was nice. Angalia hii sasa hii inakuwa imezidi. Kwa hiyo hii ni kwa sababu katika kuelekeza namna gani ambavyo tunatumia hizi katika kuweka kwenye drums zetu ili kupata ile professional drums bouncing, okay? So hivi vitu ni lazima sana kama unahitaji drums zako zi hit harder, na kama unahitaji professional sounding, yani kuna vitu huwezi kukwepa, lazima uvitumie tu ili kusudi uweze Kuitwa producer, unaelewa ni kitu gani ambacho unakuwa unafanya, okay? Yes. So hapa unaweza ukaseti mwenyewe. Kwa mfano labda umesha mix vitu vyako vyote huku, lakini hauoni kama vinakuwa vina bounce vile ambavyo unakuwa wewe unakuwa unahitaji. So unaweza ukatumia EQ hii katika kuseti sasa makiki, midi na treble zako. Kama zimezidi unaweza ukapunguza, na kama zipo unaweza ukaweka vile vile. Yes, ndo kazi ya saturation. See? See? Yeah. Lakini hapa kuna option ya dry and wet, so unaweza ukapunguza kiwango cha saturation yako ambacho unakuwa umeweka, unaweza ukakiweka katika kile, yani baada ya kumix huku vitu vyote unaweza pia ukakadiria sasa ni kiwango gani kiingie katika hizo drums zako. Lakini hii pia unaweza kutumia katika vocal. Next time nitakuja kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukasaturate kwa kupitia vocal, okay? So preset nyingine ni Tube X Shred. Yes. So it is very very good, lakini ni wewe tu kuamua unatakaje na kujua ni kitu gani ambacho kinahitajika. Lakini kuna preset nyingine ya Clean Loud EQ. So hii pia ni preset nzuri sana ya kwa sababu inakwenda ku clear midi ambazo hazihitajiki, ina boost kidogo high na ya pamoja na bass. Yes. So ukizima, nikiwasha, tofauti yake inakuwa ni kubwa sana na inaonekana kwa 100%. Lakini kama unaona inakuwa inakupa matokeo ambayo unahitaji, unaweza kuseti hizi EQ kulingana na wewe mwenyewe jinsi unavyokuwa unataka. Yes. So that was a very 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 good plugin. Sasa tuangalie tukizima na kuwasha kwa pamoja. On. Unaona mpaka vitu vinakuwa vimetanuka nini, some space on drums, big weight drums. So make sure unakuwa unafanya hivyo kwa sababu inakuwa inasaidia sana katika kuleta fanya mziki wako kuwa na bouncing inayo make sense. So hata klabu na wapi whatever kwenye show, msanii anakuwa anapokuwa na perform ngoma, watu wanakuwa yes, wana bounce vizuri kwa sababu vitu vinakuwa vimehit harder. Kwa tusikize tukiwa na vinanda kidogo. So nitakwenda kuzima na kuwasha uone. Nazima saturator. Unaona kuna vitu vinakuwa viko wiki. Nawasha. Yo. So it was good man to use these things. Lakini unajua hivi vitu ni vitu ambavyo vinakuwa vinafundishwa darasani, watu wanakwenda kusoma na nini. So kama mtu tunakuwa tunapata hiyo knowledge, tunapeana hapa ili kusudi tuweze kwenda mjini kwa pamoja. Lakini zipo saturation za aina nyingi sana, unaweza kutumia yoyote, zipo za kwenye waves. Ni but hii ni iko simple, ni very very clear. So kama pia utahitaji ni check kupitia namba zangu ambazo zipo katika dashboard, then utaenda kuipata direct. Lakini jambo zuri ni kwamba vitabu vyetu vinakaribia kutoka, they are how to mix and master your song in Kiswahili language. So be ready anytime, don't go anywhere. Vitabu vitakuwa ready. Vitapatikana kwa njia ya video. So kutakuwa na kwa mtiririko wa episode. So unaweza kukuta labda kitabu kimoja kina episode 10 mpaka 20 kwa ajili ya kujifunza. So make sure kwamba ukai mbali na chaneli ya Talent the Mix and Master Producer. So I'll see you at the next time. Go and practice more and more and more and more. Usilale, okay? Ciao and peace.